Uongozi si tu kukaa ofisini na wala uongozi si kufurahia cheo au nafasi ulionayo, bali uongozi ni kuwajibika kwa nafasi yako kwa wale unaowatumikia. Kwa kulitambua hilo, viongozi mbalimbali wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii SoNPH, wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi Bwana Emmanuel Alois, leo Julai 29 mwaka huu 2025 wamefanya ziara katika Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii SoNPH kwa lengo la kukutana kwa pamoja na kujadili na wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutokea katika shule kuu hii kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaendeleo, hasa kukumbushana kuhusu sheria na kanuni za mitihani, ikiwa ni kipindi ambacho wanaelekea katika mitihani yao ya mwisho.
Leo nimealikwa na viongozi wa UDOSO-SoNPH katika kuzindua ziara yao ambayo itafanyika kwa siku 5, ziara yenye kulenga mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kutoa elimu na kukumbushana sheria mbalimbali na taratibu za mitihani. Jambo la pili ni kusikiliza changamoto za wanafunzi na kuzitolea utatuzi kwa zile zilizoko ndani ya uwezo wao na ambazo ziko nje ya uwezo wao kuzifikisha kwenye vyombo husika kwa ajili ya utatuzi. Lakini jambo la tatu ni kupokea maoni na ushauri.
Wametupa elimu ya kutosha, vitu vya kuzingatia, namna ya kuadhia katika zile rules na regulations zote ambazo zinatakiwa zifuatwe. Tumepata elimu ya kutosha kwa kweli, tusaidia kwa sababu hivi karibuni tunaenda kufanya mtihani, na wapongeza sana kwa hilo wamefanya.
Ziara hii imebeba mambo makuu matatu, ambayo jambo la kwanza ilikuwa ni kutoa elimu na kukumbushana sheria na taratibu za mitihani ya chuo, yani UE. Kwa nini tumeamua kuchagua hivi? Ni kwa sababu lengo tupunguze irregularity na adhabu ambazo huwa zinakuja baada ya hizo irregularity kutokea. Lakini lengo kuu la pili ambalo limetufanya tuje siku ya leo na kuanzisha ziara hii ni kusikiliza changamoto za wanafunzi wenzetu ambazo zinaasili taaluma yao, lakini zinaasili maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tunasikiliza na kujibu baadhi ya changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, lakini kwa zile changamoto kubwa tunazichukua na tunazifikisha mahala husika au kwenye management. Na jambo la tatu vile vile, kama sisi serikali ya wanafunzi na wanafunzi ndio wadau wetu, kwa hiyo tunapokea maoni ya namna ambavyo itatusaidia sisi kama serikali ya wanafunzi kuendesha uongozi wetu ambao utadumu kwa mwaka mmoja.
Katika ziara yetu ya leo nimejifunza mambo mengi, lakini hasa tumeaswa juu ya sheria za kuzingatia kabla, ndani na baada ya kipindi cha mitihani yetu ya mwisho. Pia kitu ambacho nimejifunza ni kuhusu sheria zetu. Tuwe wasikivu, pia kutii na kusoma na kuzielewa sheria na kuziapply katika maisha yetu ya chuoni.
Tunapenda kuwashauri wanafunzi wenzetu ambao hawajapata bahati ya kutembelewa na UDOSO, ningependa kuwashauri kwamba wazingatie sheria na kanuni ambazo zinajulikana, pia waendelee kusoma vizuri. Isitoshe tunafuatilia mitihani na tunawashukuru sana serikali ya wanafunzi na serikali ya Chuo Kikuu cha UDOM pia kwa kututembelea na kukusanya changamoto zetu.
Binafsi nimejifunza mambo mengi kutokana na vitu ambavyo wameweza kutuandalia sisi, lakini nipende kuwashauri wanafunzi wenzetu sisi hapa, kwa ikitokea matukio kama haya hapa yameandaliwa na serikali ya wanafunzi katika sehemu yoyote, waweze kujitokeza, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaweza zikakupata wewe mwanafunzi na usiweze kuelewa kwamba utaitatua hiyo changamoto kwa namna gani. Lakini ziara kama hizi hapa zikishaandaliwa ni vizuri kujitokeza, kwa sababu utapata elimu lakini pia utajifunza.
Ziara hii ni ya siku 5, imeanza leo na itatamatika Agasti 4 mwaka huu 2025. Sina la ziada, langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.